Habari za leo ndugu waandishi wa habari, habari za jioni, Ramadhani Karim na Kwaresma njema kwa wenzetu upande wa pili. Mimi naitwa Dvoice, ni msanii kutokea lebo ya WCB Wasafi. Niko hapa kwanza kuwashukuru, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa kampuni ya Food Processing Industry, Kwanza Oil kwa kuwa mdhamini wangu mkubwa wa tour yangu ya Dvoice Tour mwaka 2026. Hii nitoe shukrani za dhati sana kwenu viongozi Kwanza Oil kwa kuamua kusimama na mimi kupushi mziki, kupushi industry ya Tanzania. Shout out kwa Kwanza Oil sana. Pia vile vile na ningependa sana niwajuze wa Tanzania kwamba kwa nini Kwanza Oil? Kwa sababu Kwanza Oil ni kampuni ambayo inafikisha bidhaa ambayo kila Mtanzania anahitaji. Kwa sababu Kwanza Oil wanatoa kama walivyosema mafuta halisi ya alizeti ambayo kuna lita 1, kuna lita 2, kuna lita 3, kuna lita 5, lita 10 na lita 20. Ambazo kila Mtanzania kwenye matumizi yetu ya kila siku, akina mama nyumbani, mahotelini, mawapi, mafuta yanahitajika. Sasa nimeona nishirikiane nao kwa sababu kwanza ni kitu ambacho Watanzania wengi watakuwa wanakihitaji na sisi tupo katika kuwafikishia. Kwa shukrani za dhati sana kwa Kwanza Oil ambao ndo wamekuwa wadhamini wakuu sana katika tour yangu, na mimi naahidi nitaungana na nyinyi kama nyinyi mlivyoamua kunisapoti kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na uzuri sio kwenye tour tu, mpaka baada ya tour pia kutakuwa kuna jambo kubwa ambalo tumeshakwisha kuliandaa. Kwa shukrani sana kwa Kwanza Oil kwa utambulisho wangu huo unatosha sana. Lakini pia niseme tu kutokana na ushirikiano wetu huu utaenda kukuza mafanikio makubwa sana kati ya Kwanza Oil, Dvoice na Watanzania, kwa sababu kwenye kila mkoa tutakuwa tunawapatia bidhaa zetu za Kwanza Oil watu ambao wenye uhitaji. Na imani ukishatumia siku moja, mimi walinipa jana siku moja chupa moja hii, leo nikiondoka nahisi nitazichukua hizi zote, nikiondoka zote zinaondoka nazo. Kwa hiyo kwa shukrani zangu nyingi sana kwa Sunflower Oil, Kwanza Oil, lakini pia bila kusahau alikuwa pembeni hapa ni kiongozi wangu, ningependa naye aje kujitambulisha. Nahisi mnamjua lakini ni vyema angejitambulisha. Karibu.
Shukran na habari ya jioni. Kama alivyosema msanii wetu Dvoice, mi naitwa Kim ama Kim Kendo, wengi wanavyonifahamu. Mimi ni mkuu wa masuala ya digital kwenye lebo ya Wasafi, lakini pia msimamizi wa msanii Zuchu pamoja na wasanii wengine Wasafi. So kama lebo tuko hapa pia tukishirikiana na Kwanza katika makabidhiano ya usafiri huu katika mwanzilishi wa Dvoice Tour 2026, na kama lebo tuna furaha kuona Dvoice anazidi kukua kila siku. Hii ni tour anaifanya kwa mara ya pili na kwa safari hii itakuwa ni mikoa 8. So kwa wadau kuanzia medias, mashabiki wa mikoani ambapo tour itakapoanza, tunachoomba wao hakikisha wanatokea kwa wingi katika tour hii na kumsupport Dvoice, na sisi kama lebo kazi yetu ni kumsupport msanii wetu, na kikubwa tunachojivunia tunaona ukuaji wake. Dvoice alitoka mwaka 2023, mwishoni mwa mwaka 2023, na tangu kuachiwa kwake ameonyesha ukuaji mkubwa sana, lakini pia hata katika mziki wa Singeli ameweza kuwa mstari wa mbele katika kukuza mziki. Juzi tu hapo wiki iliyopita Dvoice amefanikiwa kupewa tuzo kutoka Boomplay ama plaque ya kuweza kufikisha stream zaidi ya milioni 100. Ni kuna wasanii wengi wakubwa nchini hawajafanikiwa kufikisha hizo streams milioni 100. So tunaona ni kwa namna gani Dvoice ameweza kufanya vizuri tangu kuachiwa kwake, na hajaishia hapo na anaendelea kufanya vizuri. Mwaka huu tunategemea Dvoice aachie project kubwa sana ambazo zinaweza zikabadilisha kari yake ya mziki. So kwa medias, mashabiki pamoja na Kwanza, tunategemea tuendelea kushirikiana katika mwanzo wa hii tour mpaka mwisho wake, na tunamtakia kila la heri Dvoice katika mwanzo wa tour hii, sababu mikoa 8, safari ni ndefu kidogo, mikoa ni mingi. Kwa hiyo tour yake ianze vizuri na imalizike vizuri. Lakini pia in terms of project, kama msanii Dvoice tunategemea ataachia project kubwa sana mwaka huu ambazo sisi kama lebo tuna imani zitabadilisha mtazamo wa watu wengi kwake Dvoice, na si tu katika upande wa Singeli, lakini katika upande wa industry nzima ya Bongo Flava. Nashukuru.
Kwa Makabidhiano, kitu ambacho ndio maana nikasema ningependa nitoe shukrani nyingi sana kwa Kwanza Oil. Ile gari ni kwa ajili ya tour, lakini pia tukimaliza ni inakuwa mali yangu. Ndio uzuri, ina maana kwa sababu D Voice Tour sio tu mwaka huu, ina maana inaenda tena mwakani na mwaka mwingine. Ina maana ni kitu ambacho tunakihitaji kwa mwaka huu na mwaka mwingine, ila tu sikodishi. Kwa hiyo ikisha tu gari langu nitalipaki. Ila nashukuru sana kwa Kwanza Oil kwa uaminifu zaidi. Inshallah tukimaliza tour, kwa watu ambao hawatuamini tutawaonesha pia likiwa halina stika na hati na nini ile kadi ya gari ya. Mipango ipo kwa sababu sisi tutakuwa tunatembelea sehemu. Inamaanisha sio tu Kwanza Oil kwamba watatoa tu mafuta tu, hapana, kutakuwa pia tuna nguo sare zetu kwa watu wenye uhitaji ambao watakuwa hawana mavazi, kwa tutawaachia. Lakini pia tumepanga kwa kila sehemu tutakapoenda tutakuwa tunaacha dumu zaidi ya 100 za mafuta kwa wamama. Kwa hiyo ukiangalia tu ukitoa tu dumu zaidi ya 100 kwa mama wenye uhitaji ni mchango mkubwa sana, ni mrejesho mkubwa sana. Sisi tuna imani kwa sisi Waislamu ambao tumefunga, hata Mungu mwenyewe anakuruzuku. Ina maana kama sisi wanaotusapoti ni mtaa, wanaotusapoti na watu wa mtaa, kwa hiki kidogo chetu lazima tukirudishe. Sasa tukiwa tunaenda kukirudisha mafuta, haitomaanisha watu wanataka mafuta tupu, wewe unaelewa. Na wengine wanataka dipo hizi tuache hivi hivi. Kwa hiyo ni katika urudishaji. Kama kuna wengine pia watakuwa na matatizo ambayo tutaweza kuyatatua hapo ndani ya uwezo wetu, tutapambania. Alhamdulillah, pia nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni miongoni mwa wasanii ambao naunganaga sana mkono nikiona matatizo ya watu ambao nina uwezo wa kuwasaidia. Dr. Kumbuka au Diamond anaweza akasema mimi ni miongoni mwa wasanii ambao ninawatumia sana watu bwana. Huyu ndio ukikaa naye kwa mbali ukimsikia ana hela, ukishakaa naye ndo unagundua kwamba ni tajiri. Kwa hiyo mimi nimepata nafasi ya kukaa na tajiri. Kwa mara nyingi nakuwa namtumia bwana huyu kama anaweza kusaidiwa asaidiwe. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutarudisha pia katika jamii katika namna tofauti tofauti. Hiyo sasa ni mipango yetu. Yeah. Lengo la tour kwanza kuonyesha ukuaji, lakini cha pili kunifanya niwe karibu na wapenzi wa mziki wangu, lakini la tatu pia kwenda kutafuta watu ambao hawanifahamu na watu ambao hawakupenda mziki wangu. Ina maana mziki wangu utaenda kushawishi mtu ambaye alikuwa hanikubali anikubali, na mtu ambaye alikuwa hanijui anijue. Lakini pia mziki wangu utafanya nikakutana na watu ambao pengine walikuwa wanahofia expensive zangu mimi za kufika hiyo mahala. Kwa kuna shabiki yangu anahitaji kuniona, atanionaje? Na maana mimi nimekurahisishia. D Voice Tour itakuwa inaenda by far. Pia nahisi hii itakuwa inaenda kwa misimu yangu ya muziki yangu yote. Hii ni project yangu endelevu. Kwa hiyo itakuwa kwa kila mwaka, kwa sababu ni kipimo pia cha mimi kujua ni na watu kiasi gani wananikubali, mchango wa watu kwa upande wangu ni kiasi gani, naweza kujaza watu wangapi, nikisema na mashabiki zangu najivunia na mashabiki kiasi gani. Ina maana hii itasaidia kuonesha ukuaji wangu, ni kipimo changu mimi mwenyewe binafsi. Nikitoka pale nakuwa nimejifunza itakuwaje. Kama kuna waandishi wa habari walikuwepo mwaka jana waliona maandalizi ya mwaka jana na ya mwaka huu ni tofauti. Ukianza kuona kuanzia kwenye cover, teaser, ile cover nilopiga ile sidhani toka industry ya Bongo imeanzishwa, sidhani kama kuna msanii kapiga cover vile, very expensive.